Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe ndugu yangu katika chaneli yetu ya Uweponi TV. Twende tukajifunze maneno ya Mungu. Somo letu la leo linasema uweza na mamlaka ya Yesu Kristo. Uweza ni nguvu au uwezo wa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda tukaangalie ni jinsi gani Yesu Kristo alivyo na uweza. Tutasoma kitabu cha Luka ile sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Bwana asifiwe sana. Ukisoma pale unakutana na habari za mji wa Naini. Mama mmoja mjane alifiwa na mtoto wake kipenzi ambaye alikuwa akimtegemea, lakini siku ile alipokutana na Yesu mambo yalibadilika, kilio kikageuka ikawa ni sherehe, ikawa ni furaha. Machozi ya huzuni yakageuka yakawa machozi ya furaha. Bwana asifiwe. Napenda nikwambie ndugu yangu, unapokutana na Yesu, ijarishi unalia, kicheko lazima kikuingilie ndani ya moyo wako. Twende tukasome maandiko yanatuambiaje. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, mpaka mama akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, unapokutana na Yesu, kilio kinageuka inakuwa ni furaha. Unapokutana na Yesu, machozi ya huzuni yanageuka yanakuwa ya shangwe. Bwana asifiwe. Tazama uweza wa Yesu alivyofika katika lile lango. Walipokuwa wakichukua ile maiti kutoka nje, ilikuwa ni tayari wanakwenda kuzika. Yule mama alikuwa na ndugu zake, alikuwa na watu wa mji ule, lakini hawakuweza kurejesha furaha yake, lakini hawakuweza kurejesha tumaini lake. Lakini alipokutana na mwanaume Yesu, tumaini lilirudi, faraja ikarudi kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nikukumbushe ndugu yangu, unapokutana na Yesu shida zinaondoka. Unapokutana na Yesu amani inarejea, iwe ni katika ndoa yako, iwe ni katika kazi zako, iwe ni katika ajira yako. Unapokutana na Yesu tumaini linasimama upya. Bwana asifiwe. Wengi hutazama miujiza aliyoitenda Yesu, wanashindwa kukumbuka kwamba uwezo wa Yesu hauna ukomo. Haijalishi ni nyakati gani na majira yapi, unapokutana na Yesu, hakika nakwambia shida zako zote zinaondoka, faraja inarejea, magonjwa yanaondoka, utasa unaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba tukasome tena katika kitabu kile cha Yohana sura ya 11 mstari wa 17 hadi wa 27. Maandiko yanasema, Bwana asifiwe. Yohana sura ya 11 mstari wa 17 hadi wa 27. Biblia inasema, Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na kwa Mariamu ili wakamfariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapo ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa anajua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa kuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ndugu yangu, Yesu alitenda miujiza mikubwa sana, lakini watu wengi hawakuamini. Tazama hata ndugu wa Martha ambaye ni Lazaro alikuwa ni rafiki yake mkubwa na Yesu, lakini alipougua walituma taarifa kwa Yesu kwamba Lazaro ndugu yako anaumwa, lakini Yesu hakwenda. Wanatuma taarifa nyingine, rafiki yako Lazaro yuko hoi. Yesu hakwenda. Kwa nini hakwenda? Kwa sababu watu walikuwa hawajui uweza alionao Yesu. Walijua kwamba Yesu ni mwongo. Hata alipokuwa akifufua watu, Wayahudi waliamini kwamba mtu akifa siku 2 anaweza akafufuka tena, siku 3 anaweza akafufuka tena, lakini kuanzia siku ya 4 huyo hawezi, maana amekwisha kuoza, ananuka. Ndio maana Yesu alibaki huko hadi siku 4 zikapita, ili atakaporudi akimfufua Lazaro watambue kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Siku moja Yesu anarudi, Martha anamwambia, laiti ungekuwepo Bwana, ndugu yangu asingalikufa. Lakini Yesu anamwambia, ninakwenda kumfufua. Martha anasema, nafahamu Bwana kwamba ufufuo upo ile siku ya mwisho. Hakujua kwamba Yesu atamfufua kwa wakati ule. Ndipo Yesu akamwambia kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima. Nataka nikwambie ndugu yangu, haijalishi biashara yako imekufa, tambua kwamba yupo ambaye ni ufufuo. Afya yako imekufa, tambua yupo ambaye ni ufufuo. Furaha yako imekufa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Napenda nikukumbushe ndugu yangu kwamba Yesu anauweza. Yesu Kristo anatenda majira na nyakati zote. Hebu kumbuka hata katika kipindi kile alipomkuta yule mama akiteseka miaka 38, akamuuliza wataka nini? Anaanza kueleza shida zake. Ndipo nakwambia Bwana, tazama usiku wa leo, tazama mchana wa leo, tazama asubuhi ya leo kwamba Yesu yuko mlangoni sasa. Hahitaji kusikia shida zako, bali anahitaji useme nini, unataka nini. Kwa jina la Yesu utakwenda kupokea. Naomba nikwambie ndugu yangu, uweza wa Mungu hauna ukomo.
Kwa tatizo lolote ulilo nalo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amini sasa kuwa ni dogo na linakwenda kutoweka. Napomaliza nitaomba na wewe. Napomaliza somo la uweza wa Yesu Kristo, ninapenda kuomba na wewe unayenisikia. Nitaomba unyenyue mkono wako wa kuume, mkono wako wa kulia, weka katika kifua chako. Haijalishi una mahitaji gani, wewe weka katika kifua chako, weka kifuani mwako. Mungu anaenda kufanya operation sasa. Tulia, twende tukaite nguvu na uwezo wa Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Mungu, wewe ni yule yule milele iliyopita hata ijayo. Ulitenda zamani, hata sasa unatenda. Tazama huyu mtu anayesikia sauti hii, Baba, ana shida, anakuhitaji Mungu. Ndipo nakwenda sasa kutumia nguvu na mamlaka yako kuharibu kila pando ndani yake. Napitisha operesheni moto urao kwa jina la Yesu, iwe ni magonjwa, iwe ni ya kufisha, Baba, na yaharibu kwa jina la Yesu. Roho wa mauti na mbatirisha Mungu, tazama ulifufua watu zamani, hata sasa unafufua, maana wewe ni yule yule, haubadiliki Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama imani ya huyu anaisikia sauti hii, nenda ukamguse sasa, nenda ukamponye. Mungu akakumbuke kwamba wewe ni muweza tena usioshindwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa umekwenda kumponya na umesikia Baba shida yake. Tazama mfalme wa mbingu, wewe ni mwanzo na mwisho, maana umesema wewe ndiye njia ya uzima, wewe ndiye ufufuo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu msikilizaji, napenda nikualike hata kwa mafundisho yanayoendelea kufuata. Kumbuka kwamba Mungu anakupenda na milele hatakuacha. Atakutana na shida zako, atakutana na mahitaji yako. Naomba ni kwa utukufu wa jina la Yesu nikiamini.